Uhifadhi wa wanyamapori unazidi kuwa changamoto kubwa nchini Uganda, hasa pale shughuli za binadamu zinavyozidi kusababisha kutoweka kwa pori na misitu ambayo ni maskani ya aina mbalimbali za wanyama. Ni kwa ajili hii ndipo kuna wazo kwamba huu ni wakati wa kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa wanyama hao, lakini pia kuwatahadharisha kwamba shughuli zao zinatishia pakubwa uwepo wa wanyamapori.
We need to understand that every time we leave these forests naturally and sustainably, the animals will enjoy, stay in their lane, the human beings will stay in their lane.
Ieleweke kuwa kasi ya uharibifu wa misitu na pori kwa jumla pamoja na uhalifu wa ujangili ni vyanzo vya aina fulani za wanyama kutoweka duniani. Tukichukua mfano hawa simbabuka ambao Uganda imepewa kama msaada kutoka Afrika Kusini, tunafahamu kuwa uhifadhi wa wanyamapori unahitaji juhudi na ushirikiano miongoni mwa mataifa. Hata faru hao weupe ambao pia walitokea Afrika Kusini walitoweka katika mataifa mengine. Hii yote ni kwa sababu ya kuwindwa kwa ajili ya pembe zao, lakini pia kufuatia kuharibiwa kwa mazingira yao asili.
I would want every Ugandan, every person on the planet to think about the values of the forest and also how they can sustainably use it, of course, that can benefit the present and the future generation. Put the forest not on risk, because we know the future of forest is at stake unless we act today, unless we sustainably use it, unless we quit deforestation, unless we practice things like afforestation, and also use some better energy sources.
Kwa bahati nzuri, utamaduni pia waweza kutumiwa katika kuhamasisha watu kwa hifadhi wanyamapori. Nchini Uganda, koo za jamii mbalimbali huwatambua wanyama mbalimbali kwa nembo zao. Pale watu wa ukoo fulani wanapozingatia kulinda nembo zao, kwani ni mwiko kwa wao kuwala wala kuwadhuru, basi wanaweza kushawishiwa kuwalinda wanyama hao.
I think when you talk ill against somebody's culture, I think you may lose the friendship here in Africa. So we believe culture has helped us to protect jealously and to guard our animals or wildlife species jealously. I believe in culture, you do not eat that animal, nor do you kill that animal. So you need to protect it because it's your symbol. So this has helped us protect.
Kituo cha elimu kuhusu wanyamapori cha UWEC kilichopo Entebbe, jirani na uwanja wa kimataifa wa ndege, ni mojawapo kati ya sehemu za uhifadhi wa wanyama waliokombolewa baada ya mazingira yao kutokomezwa au wazazi wao kuuawa. Kwa mfano, ndovu huyu aliyepewa jina la Pagda Nyakato ni yatima, lakini amepata kuhifadhiwa hapa na kuwa na mazoea na watu, na kwa hiyo kuonyesha kuwa wanyama wanaweza kuishi kwa amani na binadamu wakihisi kwamba kuna watu wanaowajali. Pia kutokana na wanyama mbalimbali kuishi pamoja ni kielelezo kwa binadamu kujifunza kuishi na watu wa asili mbalimbali bila kuzozana.